Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta mtoto mkutano kwa zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye peji ya Instagram ya Mama Dangote baada ya Mama Dangote kuposti video ikimwonyesha Diamond akiwa anamtengenezea cheni yake Mama Dangote na Simba la Masimba Dangote wakionyesha jinsi gani ambavyo wanajijali. Wanasema kwamba Mama Dangote humwambii chochote kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond humwambii chochote kuhusiana na mama yake mzazi. Ndio maana siku moja Diamond aliwahi kusema kwamba wanawake bana, nisingekuwa na pesa sidhani kama mngenipenda kama ambavyo ananipenda Mama Dangote pamoja na Tiffah Dangote, kwamba wale ndio watu pekee ambao wana upendo wa dhati, wanampenda bila chochote, lakini walio wengi wanamfuata kwa sababu yuko na kitu. Kwa Diamond anawachana, anaweka wazi kwamba nyie bila pesa msingenipenda namna hii, ila kwa sababu tu nina kitu chochote kinachowafanya muendelee mnajua kwamba tukiwa na mshikaji hivi karibu basi tutapata kitu, ndio maana mnanipenda namna hiyo na kuanza kujilizaliza. Lakini ukweli ni kwamba hamna mwenye upendo wa dhati kama mamangu pamoja na Tiffah Dangote. Hao ndo wanaamini kabisa wana ile true love kutoka moyoni na sio ya kufake. Sasa baada ya kuwa hiyo video imepostiwa, mtu angalie kwanza, afu tuone watu wanasema nini. Kabla tuangalia, huyo akasema kwamba jamani, anamvua au anamvalisha cheni au anamvua cheni. Wanasema mamake na mtu jamani, Diamond ana upendo wa dhati kwa mamake. Yaani Mama Dangote anafurahia kweli kweli jinsi ambavyo anathaminiwa na huyu mtoto wake. Wanasema kwamba ushuzi mtupu walai, igeni kwa bosi wangu Alikiba anapomfanyia haya mamake, hakuna kamera inaruhusu kuchukua. Wanasema kwamba sifa zinakuwa wewe kijana, ipo siku utasikia wame Wasema natamani siku moja mwanangu awe mkubwa kama hivi, awe kama lion, na mimi aanze kunijali na kunithamini mamake. Mimi ninafurahi kweli kweli Diamond anavyomkea mamake sana. Wasema nice Simba baba lao. Nani kama mama, true love siku zote. Wasema kwamba rest in peace my mother. Wasema kwamba jamani, inshallah awajalie haja za mioyo yenu jamani. Ni upendo wa hali ya juu, nimependa kweli kweli mimi hiyo video. Wasema kwamba mashallah, nani kama mama hakuna. Wasema mama Devi tajiri ana sifa kweli kweli. Wow, mpaka raha jamani, I wish wa kwangu angekuwepo pia. Wasema jamani, mashallah, inshallah ikramu wangu mie na mimi naomba uje unijali na kunisamini kama Diamond anavyomthamini mamake. Siku moja wanangu nami watanivisha cheni inshallah. Wasema Mwenyezi Mungu akutunzie mwanao Bisandra. Mtoto anakujali, mwanao anakuthamini kweli kweli. Mama Dangote linga mama, mama ni mzazi wako mwenyewe. Wasema kwamba Mungu akutunzie uzazi wako Mama Dangote. Wasema anafungwa mama, raha nasikia mimi. Yaani cheni anavalishwa Mama Dangote, raha nasikia mimi huku inshallah. Wasema kwamba machozi yametutoka wengi huku. Mungu awatunze. Mama kama mama, siku moja na mimi mwanangu atanipa zawadi kama ambavyo Diamond anafanya kwa mtoto wake, kwa mamake mzazi. Wasema kwamba wapi anko Simoni siku hizi? Anko Shamte tena amefukuzwa kwenye nyumba hii. Wasema kwamba wao hadi raha jamani, kuzani raha sana. Mamake mtu huyu hapa sasa. Yaani wanafuraha kweli kweli. Wasema kwamba kamvua kamvalisha huku nasikia raha mimi jamani. Nani kama mama wewe? Hakuna. Wanawake tuelewane jamani. Wasema kaka, hakuna kama mama, unamthamini. Yaani wale wengine wote ambao wanajipendekezaga kwako na kusema wanakupenda hawana upendo wa kweli kama upendo wa mama. Wewe mpende mamako, mthamini mamako. Hao wengine wapo kwa ajili ya kitu tu. Allah awape maisha mema yenye heri na baraka tele. Wasema inshallah ipo siku na mimi kijana wangu atanivisha. Watu wengi wanapata matumaini kwamba siku moja vijana wao pia watawavisha. Sometimes anaweza asifanye hivyo kabisa, huko anatamani kuvishwa, lakini yeye Hana hata mpango hata kufikiria kwamba mamangu anahitaji hiki, asiwe nao kabisa. Kwa hiyo ni bahati tu Mwenyezi Mungu anaamua kukuletea mtoto wako akawa anajielewa pia, akawa na akili ya kumtunza mamake. Hizo si kwa kila mtu jamani, si kwa kila mtu. Ikawa hivyo kwenye uzao wangu pia, in Jesus name. Wanasema kwamba mama kama mama, Mama Dangote Nasibu Kichwa, endelea kumthamini na kumtunza mamako. Wasema waliozaa watoto hadi raha kwa kweli. Baraka kwa mama, ipo siku mama yangu atakuwa na gari lake. Wasema kwamba mi mwenyewe kijana wangu awe hivi hivi kila siku kwa mamake, mambo ya fyolofyolo sihitaji. Wakina Devi ni wengi mjini. Wasema kwamba uko poa sana, hiyo ndio kitu pekee Mwenyezi Mungu anafurahia. Inabidi umthamini mzazi wako ingali bado yupo duniani. Wasema kwamba Simba la Masimba Dangote. Wasema kwamba mashallah wezombie Simba la Mazimba Dangote. Wasema kwamba simba ni mnyama mwingi sana, umeupiga mwingi. Wasema da, Mungu akulindie mwanao Mama Dangote. Wasema kwamba daughter in law inabidi awe makini kweli kweli, jinsi ambavyo Mama Dangote anathaminiwa na huyu mtoto, basi lazima awe na wasiwasi. Naomba kwa ajili ya mwanangu aje nipende kama hivi. Wasema mashallah, mashallah za ndani kabisa. Naona hawa watu wanapendana sana. Mungu aendelee kumlinda Bi Sandra, kipenzi cha Nasibu. Nani kama mama siku zote kuzaa jamani ni raha. Wasema kwamba I wish vijana wangu wakue, halafu wawe na upendo na mimi, wanipende na wanisamini. Mama jamani, mama jamii unaoifundisha nini kwa mfano? Mamba la mama, rest in peace mamangu. Wasema bora umpende mamako kweli. Wimbo wako ulivyoimba ulikuwa unamaanisha, maana wanawake ni pasua kichwa. Ipo siku na mimi wanangu watanivisha cheni. Mungu anitunzie kijana wangu, amen. Wow, hakuna kama mama, akuzaa kuzuri jamani. Allah kujalie Mama Dangote. Nakupenda sana Bibi Tifa. Nikisoma historia aliyopitia, ana haki yeye na wewe kupendana namna hiyo, maana maisha yenu alikuwa ni ya dhiki sana mpaka leo hii kufikia hapo. Mmepitia mengi yasiyoelezeka na yasiyokuwa na mfano. Mungu akujalie, Mungu akulinde. Wewe ndo Simba Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, nakupenda sana Nasibu Kichwa. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe unatokea makengele, unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Chao.